Huu hapa uchambuzi wa George Ambangile mara baada ya kuzitazama dakika zote 90 za mchezo. Ni wananchi Young Africans wakitolewa kunako hatua ya robo fainali na kushindwa kwenda hatua ya nusu fainali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Mikwaju ya penalty ndio imeamua huu mchezo, Yanga kushindwa kwenda hatua ya nusu fainali. Ambangile ameandika yafuatayo: they will be back again, yani watarudi tena. Mechi ya Benjamin Mkapa ndio imekuwa vile vile na Afrika Kusini. Jambo la kwanza, Yanga Sports Club kufunga spesi zote kwenye mistari yao yote mitatu na kuwalazimisha Mamelodi pembeni ya uwanja. Mbili, huku Mamelodi wakiweka pressure kwenye mpira haraka sana pale wakipoteza counter pressing na kuwalazimisha Yanga kucheza mipira mirefu. Kwa lugha nyepesi, hii mechi ilikuwa inahitaji ufundi wa hali ya juu sana na ukatili mbele ya lango kuamua mechi ya robo fainali kama alichofanya Aziz Ki au alichotaka kufanya Ribeiro. Mamelodi hawakubadilisha build up yao ya muundo wa 2-4, mabeki wawili wa nyuma na mstari wa wachezaji wanne mbele yao ili kukabiliana na 4-4-2 ya Yanga. Dhumuni kutengeneza idadi kubwa ya wachezaji katika kila hatua ya mchezaji, phase 1, 2 na 3. Lakini kizuri chao kilikuwa compactness ya Yanga. Kuna nyakati Mamelodi ambazo walijikaba kivipi? Jambo la kwanza, waliacha pembeni ya uwanja mashambulizi yafanywa na fullbacks, kitu ambacho kilifanya mashambulizi yao kufinywa, narrow attack. Maana yake inawapa faida Yanga kwenye kuzuia eneo dogo la uwanja. Plani ya Gamondi ilihitaji super counter attacks kufunga goli ambayo inahitaji runners wenye spidi, pasi ya kwanza iwe ya usahihi sana, hasa kufika kwa Aziz Ki, na pasi ya mwisho kwenye fesi ya tatu, ukiongeza na umaliziaji mzuri sana. Note, Peter Shalulile ataulizia sana jina la Baka hata baada ya leo. Amepigwa pini mechi zote mbili kwa kiasi kikubwa sana. Hakukuwa na space kabisa kwa Themba Zwane ambaye ni player maker mzuri sana. Mkude na Mudathiri walijua hakuna namna ya kuwaharibia uwanjani dakika zote 180 home and away. Mudau bana, sijui ufanye ili umpike vizuri. Mzize atakumbuka sana nafasi tatu nzuri alizopata, mbili Tanzania na moja South Africa. Work rate ya Musonda na Maxi bila mpira ilikuwa ni hatari. Aziz Ki what a striker, mkwaju wenye sifa ya kuamua mechi yoyote. Nane Williams kaleta mambo ya AFCON, sasa ni hatari kama jini. Diarra naye alikuwa vizuri. Full time Mamelodi 0 Young Africans 0, mikwaju ya penalty Mamelodi 3 na Young Africans wakapata 2. Huu ndio uchambuzi wa mchambuzi George Ambangile mara baada ya kuzitazama dakika zote 90 za mchezo kwa namna ambavyo amezitazama wananchi Yanga wakiondoshwa kunako michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika na Mamelodi kufanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali kupitia mikwaju ya penalty, ambapo pia golikipa wao Ronwen Williams ambaye tunajua kwamba ni moja kati ya magolikipa bora zaidi alionyesha ubora wake kunako michuano ya Afrika, tunazungumzia AFCON, na alifanikiwa kuchukua golikipa bora kunako michuano hiyo ya AFCON. Asante kwa kuendelea kuichagua Mtanange TV. Zaidi usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili ujipatie taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi.